Online gaming imekuwa the most trending thing kwa miaka hivi karibuni, na kwa hapa nyumbani nahisi imeanza hivi karibuni. Sasa streamers wengi sana ama gamers wengi sana wana game kupitia gaming PC rather than PlayStations kama tulivyozoea hapo nyuma. Na hii imetokana na kwamba gaming PC ina high performance kushinda PlayStation, na gaming nyingi sana za online zinapatikana kwenye gaming sites ambazo sana sana zinapatikana kwenye gaming PC rather than PlayStations kama tunavyotambua, na watu wengi sana ama streamers wengi sana wana stream kule, hivyo watu wengi sana mnaweza mkakutana kule mkacheza multiplayer. Sasa napata maswali mengi sana kutoka kwa watu mbalimbali, wanauliza hivi, Mr Details, gaming PC ni CPU au gaming PC nzuri ina sifa gani kwa hapa nyumbani na sehemu nyingi sana? Ukitaka kununua gaming PC kuna vitu vya kuzingatia, na ili mradi kupata gaming PC nzuri sana ambayo itakusaidia wewe kucheza games zako vizuri sana. Sasa kama along nikuelezee vizuri kuhusiana na gaming PC na upate uelewa mzuri sana kuhusiana na gaming PC. Kuna vitu vya kuzingatia kwenye gaming PC. Kwanza kabisa, gaming PC sio CPU. Gaming PC ni GPU ambayo ina stand for Graphical Processing Unit, ambayo yenyewe kazi yake ni kufanya performance ama rendering ya video na images nyingi sana za gaming ziweze kuonekana katika quality ya hali ya juu. Sasa kuna vitu ambavyo vipo kwenye gaming PC ambavyo unatakiwa kuvizingatia. Kimoja wapo ni CPU ama Central Processing Unit, ambayo yenyewe ni akili kabisa ya gaming PC yenyewe ambayo utaenda kuitumia. Sasa CPU nyingi sana ambazo zinatumika, kuna mid range pamoja na high range, ambayo mid range tunaona pale kuna Core i Intel ya 5 na Intel ya 7 ndio moja ambazo zinatumika mid range kwa magame ya kawaida tu, lakini kwa zile high end ama magame yale makubwa kabisa unaweza kutumia Intel ya 9. Ni moja kati ya part ambayo ipo kwenye gaming PC CPU. Kitu chengine ambacho ni GPU ambayo ni Graphical Processing Unit, ambayo kazi yake yenyewe ni kuongeza gaming performance ya game ambayo tumezungumza hapo ni gaming rendering, ndio kazi yake, 3D graphical in games, yani inaongeza zile 3D graphical image zake ziwe zionekane katika quality ya hali ya juu. Na hii ndio umoja kati ya kitu ambacho unatakiwa kuzingatia sana wakati unaenda kununua gaming PC. Unaulizia, je, hii gaming PC ina GeForce ya ngapi ama ni RTX series ya ngapi? Sasa hapa kwenye RTX series zipo series nyingi sana na zipo series mbalimbali ambazo zinatumika, ikiwemo kuna RTX series ya 3060 ambayo hiyo ni inacheza hapo kwenye mid range ambayo unaweza kuitumia pamoja na Intel ya 5 na ya 7. Lakini kwenye high tunaona hapo kuna RTX za 4060, 4070 na 4090. Hizi ni moja kati ya RTX series ya GPU ambazo unaweza ukazipata ukazitumia kwenye gaming PC yako na ikafanya kazi vizuri sana. Sasa hii sana sana wanakuaga hizi RTX series zinatolewa na Nvidia, moja kati ya kampuni kubwa sana ambayo inatengeneza hizi graphical processing units. Kitu chingine ambacho unatakiwa kukizingatia ni memory ama RAM. Tunasema kwamba hii inafanya kazi pamoja na CPU pamoja na GPU ili mradi kuongeza quality na kuallow game yako icheze smoothly. Kwa zile za kawaida ambazo tumeziongelea mid range, unaweza kutumia RAM ya 8 ama ya 16 hata 12, lakini ya 16 ni kubwa kidogo, inaenda kwenye hadi ya high end ambayo ni Core i ya 9, ambayo hii hapa pia unaweza kutumia na GeForce ama RTX series ya 4060. Moja kati ya kitu ambacho kimekaa poa sana. Ukitaka kucheza professional zaidi kutumia RAM kubwa, unaweza kutumia RAM ya 32 GB, moja kati ya RAM ambayo ina perform vizuri sana kwenye high end ambayo ni Core i9 na RTX za juu kabisa ambazo zina uwezo. Hizi ni kwa wale professional gamers. Sasa kitu chengine ambacho unatakiwa kukizingatia ni storage. Je, gaming PC yako ina storage ukubwa kiasi gani ambayo unaenda kuinunua? Na hii gaming storage yako ikiwa kubwa ndio ina allow gaming yako performance yake iwe kubwa zaidi. Na hapa tunaangalia sana sana SSD, solid state drive. Solid state yako drive ina uwezo kiasi gani? Ukipata storage SSD yako ikiwa ina GB 512 au terabyte 1 SSD, hii inafanya kazi vizuri sana, lakini mimi na recommend sana sana upate 1 terabyte SSD kwa ajili ya gaming kama unatarajia kufanya high gaming. Hivyo hivi ndio vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia sana wakati unaenda kununua. Sasa kuna wale ambao wanataka kutengeneza gaming PC. Gaming PC unaweza kukusanya vifaa mwenyewe na ukavinunua.
So hii list ambayo nitaenda kuidrop hapa ni list ya items ambazo kama unataka kuongeza ama kuongezea vitu kwa ajili ya kutengeneza mwenyewe, unaweza ukachukua motherboard, power supply ambayo inaitwa PSU. Moja kati ya vitu ambavyo pia unatakiwa kuzingatia kwenye PSU hapa ni watts. Je, hiyo power supply yako ina watts kiasi gani? Kuna ya 650 mpaka 850, moja kati ya vitu ambavyo vimekaa poa sana. Pia upate cooling system ambayo inafanya kazi vizuri sana, ni moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia. Hii ni kawaida tunatumia, zipo fans maalum ambazo zinatumika kwenye gaming PC. Pia upate na board yenyewe ambalo utafiti hivyo vitu vyako vyote. So ukinifuata mimi nitakuelekeza vizuri kuhusiana na haya mambo na unaweza ukapata wapi gaming PC kali kabisa. Kitu chingine ambacho unatakiwa kuzingatia kwenye gaming PC ni monitor. Monitor hapa utatakiwa kuzingatia resolution. Resolution hapa ukipata resolution ya kawaida kabisa upate ya 1080 ambayo hii ni HD ya budget. Yani unaweza ukanunua hizi kwa hapa Bongo, unaweza kupata hata kwa 300,000, kwa laki ngapi, lakini kwa high end gaming ambazo utatarajia kufanya wewe streamer unatakiwa upate 4K ambayo hapo tunazungumzia issue ya 500,000. Moja kati ya vitu ambavyo vimekaa poa sana. So mpaka kufikia hapa mimi nitakuwa nimefika mwisho, nimekuelezea zaidi kuelewa kuhusiana na gaming PC na vitu ambavyo unatakiwa kuvielewa. Bwana, let's talk next time. Naitwa Mr Details. Bye bye.